Takwimu za tafiti hapa nchini zinaonyesha kuwa kuna upungufu mkubwa wa nyumba zipatazo milioni 3. Wakati mahitaji yanaongezeka kwa wastani wa nyumba 200,000 kwa kila mwaka. Mahitaji haya yanakuwa kutokana na ongezeko kubwa la watu kwa kuzaliana au watu kuhama kutoka vijijini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali kwa lengo la ajira na au kupata kipato katika miji. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha kuwa kwa mwaka 2000, kati ya mwaka 2078, samahani, 1978 na mwaka 2012 idadi ya watu waliohamia mjini imeongezeka kutoka watu milioni 2,265,800 hadi kufikia watu milioni 13,305,004. Ongezeko hili ni la watu mijini ni mara 6 ya idadi ya watu wa awali, hali inayoashiria kwamba ongezeko hili pia kuwa na mahitaji ya nyumba kutokana na kasi ndogo ya ujenzi wa nyumba. Na hii ni kwa miji yote, idadi hii isije kuwa ni ya kusomeka ni ya Dar es Salaam, ni kwa nchi nzima katika maeneo ya miji. Aidha, tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 28.2 ya Watanzania wanaishi chini ya kipato cha dola 1 za Marekani 1.85, sawa na shilingi za Kitanzania 4,145 na senti 85 kwa siku. Hali hii ndogo ya kipato inachangia uwezo mdogo wa wananchi kumudu gharama nyingine za maisha zikiwemo kujenga, kununua au kupanga nyumba za kuishi.